Vijana wananibakabaka, nikipeleka kesi kwenye polisi hawakubali. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba nisaidie, mtoto wangu ni mdogo sana, vijana wananikaba, wananibaka.
Haya, sasa wewe njoo uandike namba kwa waziri anayeshughulikia shule za msingi.
Nampa wa pili.
Muone msaidizi wa naibu waziri hapo. Haya, mwingine, twendeni haraka haraka.
Kwa jina naitwa Teresia Teofili. Nililazwa ndani ya hospitali ya wilaya, nilijifungua mtoto wa kiume. Daktari akawa hataki nijifungue, nikampushi mtoto mwenyewe. Damu zikaisha, nesi akawa ananidanganya. Nikashindwa kupumua, daktari ananiambia mimi ni kichaa. Ananizushia maneno uongo mtaani, nachomwa sindano, vijana wananibakabaka, nikipeleka kesi kwenye polisi hawakubali. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba nisaidie, mtoto wangu ni mdogo sana, vijana wananikaba, wananibaka, uongozi wa serikali wananichoma sindano, wananipa madawa ya kulevya. Mtoto wangu ana miaka 3, sina uwezo. Mtoto nataka nimpeleke shule, anaitwa Denisi. Baba wa mtoto anafanya kazi TANESCO, amekimbia mimba.
Haya, nimekupata. Sogea pembeni uonane na afisa tarafa. Afisa tarafa msikilize. Nenda hapo pembeni. Haya, ngoja anakuja, ngoja anakuja akusikilize. Anakuja, baki hapo hapo, anakuja akusikilize. Anakuja akusikilize hapo hapo.
Sogea kidogo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, upande huu hapa sasa.
Nilitaka kukomenti tu kwamba TANESCO wanawasha umeme. Haya, mpatie.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi naitwa Wilfred Masai. Ulishazungumza na umetoa tamko zaidi ya mara moja kwamba maafisa usafirishaji wakikamatwa walipe faini baadaye, sio kuwanyang'anya vyombo vyao vya moto. Lakini sasa hivi sisi bado tatizo hilo linaendelea sana hapa Mbulu. Tunanyang'anywa vyombo vyetu vya moto na tunanyang'anywa, tunaambiwa tulipe faini hapo hapo.
Nimekupata. Mheshimiwa mkuu wa wilaya yuko wapi? Mkuu wa wilaya, tumesema hivi. Maafisa wetu wa usafirishaji, bajaji, bodaboda, tumesema mamalishe wasinyang'anywe vitendea kazi vyao. Kwa sababu gani? Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kama hawa wenzetu siku hizi wana vikundi, wamejisajili, wengine mpaka na namba zao zipo na kila kitu kipo. Kwa nini tunaviziana viziana? Tukimnyang'anya pikipiki atalipaje faini na kitendea kazi tumeshachukua? Tumesema tu tushikilie pikipiki zile ambazo amehusika na, kama pikipiki imehusika na ubakaji, imehusika na makosa ya matumizi ya wizi wa silaha, imehusika na mauaji, imehusika na meno ya tembo, imehusika na nyara za serikali, makosa yale yasiyo na dhamana ndio tunashikilia hivyo vitendea kazi. Haya mengine haya, tuheshimu ofisi za watu, watu wafanye kazi. Yeah, watu wafanye kazi. Kuta mamalishe, mmemkuta mamalishe sijui amefanya fanyaje, msichukue sahani zake. Sijui machinga amebeba nini, sijui kapitaje. Nilienda sehemu moja siku moja, wapi hapo Dodoma. Wakati mwingine ni ukatili tu. Wamechukua toroli na nguo zake zote mwezi mzima, na huo ndo mtaji wa mtu. Lazima tuheshimu mitaji ya watu. Kwa hiyo na sisi kama serikali wala hatuhamasishi watu wafanye makosa. Tumesema tumeweka faini, si ndio? Akifanya kosa si anatakiwa alipe faini. Hatutaki watu wafanye makosa wala hatuhamasishi makosa.
Lakini tunachosema tuendeni na taratibu kama tunavyofanya maeneo mengine. Umefanya kosa, umekubali kosa, haya lipa. Mpe inatakiwa alipe lini, anayo hapo hapo lipa, hana msichukue, mwambieni alipe lini. Kwa nadhani hili tumekubaliana hivyo na tunataka kila mmoja afanye kazi. Watu wachape kazi. Tunataka tuheshimu mitaji, tunataka tuheshimu sekta binafsi. Tuendelee. Baada ya hapo tutakuja kwenu.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, marahaba, wewe ni mwanangu. Mimi kwa majina naitwa Odelia Masai. Nimehangaikia mambo ya mirathi ya mume wangu ambaye ni marehemu tangu mwaka wa 2011 mpaka leo hii bado nasumbuliwa na tatizo hili. Na mirathi nikianza kufungua kuna mtu anakuja kuitengua. Sasa nimechoka, nimeshindwa, nimezunguka hata mahakama kuu nimeenda. Sasa leo nimefika mbele yako, naomba nisaidie, maana nina ploti kule Haydom, niwagawie wanangu mirathi ya marehemu mume wangu. Hiyo ndio pointi zangu.
Nani anayetengua?
Sabina Nene ambaye anajidai ni mke mdogo wa mume wangu, na yeye sio mke, alikaa na mume wangu na akazaa naye.
Ni nani?
Nami nataka niwagawie watoto mali ya marehemu. Asante, naomba nisaidie.
Mahakama ilielekeza nini?
Yeah.
Mahakama ilishatoa maelekezo.
Mahakama ilitoa maelekezo ikatuambia tumchague msimamizi. Nikichaguliwa natenguliwa. Sasa hivi nimeenda Dongobeshi, mahakama ya mwanzo Dongobeshi pale tarehe 16 mwezi huu wa Januari, nikaambiwa kwamba Sabina amekuja mahakamani. Hakimu aliniambia amekuja mahakamani, anasema kwamba na yeye amechaguliwa kuwa msimamizi wa mirathi. Sasa mimi sijui ni mirathi mingapi kwa huyu mtu mmoja. Sasa hivi nahangaishwa, kesho ndio narudi Dongobeshi. Tatizo hili liishe mheshimiwa, nimehangaika, nimechoka, naomba
Haya, nimekupata. Nani mwanasheria wetu yuko wapi? Mwanasheria wa wilaya yuko wapi? Zile nyaraka zinazotakiwa mama, nani anazo kama zipo?
Mimi ninazo cheti, ninazo kila kitu ninacho.
Cheti. Haya, Mama Samia Legal Aid mko wapi? Hebu kwa hapa mko, mko hapo wawili.
Huyu hapa.
Hebu msaidieni mama, mwanasheria wa wilaya pamoja na Mama Samia Legal Aid na timu ya Mama Samia Legal Aid. Tunataka hili jambo lisonge mbele, liishe. Sasa kama mama ana cheti, unajua wakati mwingine haya mambo ya kusumbuana sumbuana kwa mtu anaanzisha usumbufu tu, ndio mimi ambayo nachukiaga. Mama ana cheti, mama ana nyaraka zote, mama ndio mama. Sasa wengine hawa si wangemuomba tu kama wanataka chenji kidogo. Geoffrey, uchukue na wewe namba ya simu, tutaifuatilia pia kutokea wizarani. Yuko wapi Geoffrey? Hebu na wewe pata namba ya huyo mama, tutalifuatilia toka makao makuu pia. Haya, mwingine?
Upande ule kule, Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Nyama, asante babangu, nashukuru babangu. Kwa majina naitwa Farida Saidi, mi natoka Dar es Salaam, natoka wilaya ya Ilala baba.
Ehe, ni yupi anayeongea? Ehe. Yuko wapi anayeongea? Bado sijakuona.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi tumedhulumiwa maeneo yetu na Wizara ya Maliasili baba.
Nimekuona. Ehe.
Tumeambiwa tumeingia kwenye hifadhi, lakini hatujaingia kwenye hifadhi.
Ni wapi?
Tuko wilaya ya Ilala baba, tunaishi kata ya Chanika baba. Tumevunjiwa nyumba, tumefukuzwa baba, tunabakwa, tunalawitiwa baba na askari wa maliasili baba, lakini uhakiki ulishafanyika tukapewa maeneo yetu wakati.
Haya, haya, nimekupata. Njoo hapa, waziri wa maliasili yuko hapa. Njoo uongee naye hapa pembeni. Njoo uonane na waziri wa maliasili.
Naomba nisaidie, naomba nisaidie sijala.